Ukaribu ambao umeendelea kuonekana kati ya Tanasha Donna na jamaa ambaye anafahamika kama Jamal Gaddafi kutoka nchini Kenya umezidi kuibua maswali mengi sana tofauti tofauti kutoka kwa mashabiki, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ukaribu wao umeonekana kuongezeka maradufu. Tanasha by the way alibadilisha dini na hiyo ilikuwa Kigoma ambapo ni kwao Diamond Platnumz, ambapo Tanasha ndio alibadilisha dini kule na kuwa Muislamu na jina lake kwa sasa hivi anaitwa Bi Aisha. Shansoma eh? Sasa toka amerudi kwao Tanasha ameonekana kuwa kwa karibu sana na jamaa ambaye anafahamika kama Jamal Gaddafi, na amekuwa akishirikiana kwa ukaribu sana na Bi Aisha ambaye ni Tanasha, na kupitia Instagram yake amekuwa akiposti mara kwa mara picha tofauti tofauti akiwa na Tanasha na caption pia tofauti tofauti. Na posti yake ya mwisho ilikuwa aliposti picha akiwa amechill hivi na Tanasha, yeye akiwa amevalia vazi fulani hivi la suti na Tanasha akiwa amevalia gauni fulani hivi juu na kimtandio. Umeona wakiwa wanaoneshana kitu kwenye simu hivi, mshikaji ameshika shavu, ametulia, anatazama kwa makini, na kumbatanishia na caption ambayo ilisomeka, hauwezi kufanya watu wote wakupende, wakukubali au waamini wema wako kwa sababu hauna uwezo wa kucontrol mawazo yao. Lakini habari njema katika hili ni kwamba it doesn't matter kabisa wewe kula vizuri, kunywa maji ya kutosha, bila kusahau machungwa, enjoy maisha. Then na kuweka emoji za kicheko na kumtagi Tanasha, ambapo Tanasha alipita na kucomment kwa kuandika Jamal na kuweka emoji za mikono za kushukuru. Sasa ukaribu wao ambao umeendelea kuonekana kati ya Tanasha na huyu mshikaji ambaye anafahamika kama Jamal Gaddafi umeendelea kuibua maswali hapa na pale, na mashabiki kuhisi kwamba pengine huyu mshikaji akaendelea kutengeneza ukaribu mpaka pengine ndo akawa amemrithi Chibu kwa maana Diamond Platnumz. Maana yaliyomo yaliyomo yamo. Ebana, nimekusanua kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV. Behind the M, Mr. Storyteller, mshikaji fulani hivi. I go by the name Rama. Subscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Enjoy.